Ni matumaini yangu mahali popote unasikiliza upo salama kabisa. Karibu kwenye channel yetu Masifa Entertainment, mahali pekee unapata entertainment zote na taarifa mbalimbali za kuhusu jamii na watu tofauti tofauti. Leo ni kama nilivyowaambia na nikawaahidi kwamba kufuatana na kilio au kifo cha mtumishi wa Mungu na Prof Lubunga, watu wengi nafikiri mnataka kujua ni kitu gani kinaendelea sasa hivi, lakini leo niko na mmoja kati ya watu ambao mimi niseme kwanza namshukuru kwa sababu anajitolea kwa kuweza kutoa taarifa mbalimbali. Mkaribishe ndugu ajitambulishe na atuambie machache kuhusu Prof Lubunga.
Asante sana mtangazaji Masifa Entertainment kutoka pale Uingereza. Kwenye sauti ni mwalimu na katibu Baros Elias Baruani maarufu kama Baros kutoka pa Dallas, Texas. Ni mtu niko hapa, nimeshukuru sana kupata nafasi hii ya kuweza kuulizwa na kufanya interview hii ya kujua kidogo taarifa za marehemu Pastor Lubunga Lumenge. Umeuliza kwa swali ya kwanza kabisa kwamba nimemjuaje mchungaji huyu. Nitaongelea profile yake maana ni mtu ambaye nimeishi naye na nafikiri kwa wale ambao walianza kuandika profile yake na wakati nilipokuwa naye naishi naye Dallas, nafikiri alikuwa ni mimi. Kwa hiyo profile yake niko nayo na sasa hivi nitaisoma usikilize kama ilivyokuwa, sababu swali ya kwanza imesema nimemjuaje, lakini pia ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo kulingana na profile yake nafikiri utajua kwamba alikuwa ni mtu wa namna gani, ili kwamba taifa liweze kusikiliza hivyo. Kwanza kabisa kwa majina, yeye marehemu hayati aliitwa ni Pastor Lubunga Lumenge Loms. Hiyo Loms alichukua jina lake la kwanza na la pili akaweza kuchanga hivyo akapata Loms kama unavyojua anavyofanya vijana. Alikuwa ni profesa. Sasa hivi anaitwa Profesa Loms. Ukimfahamu zaidi sana aliwika kwenye hilo jina la Profesa Loms. Na kifamilia kama tunaweza kujua, tunaongelea profile yake kifamilia, baba yake aliitwa nani, mamake aliitwa nani? Babake aliitwa Daudi Asende, ni Mshimkinje na ni familia Bashimkinje, lakini pia wa nyumba ya Ulukela, na mama yake aliitwa Pongama Ito Mshimkinje, pia wa nyumba ya Bukumba. Kwa hiyo utakuta ni Mshimkinje pure kabisa, yeye ni Mshimkinje pure. Kwa hiyo alitokea kwenye asili ya mji wa sekta ya Mwenga huko Etopo, ndo asili alokuwa nayo. Kwa hiyo alishuka huko Mwenga hadi mji wa Mboko kwenye site ya 4, hapo ndipo alipokuwa anaishi. Baada ya kutoka huko sekta ya Mwenga akashuka, baadaye alifikia Mboko, akakaa Mboko kwenye site ya 4, site 4, site ya 4, hapo ndipo alipofikia, na huko ndo alikotokea hadi akakimbia nchini Tanzania. Lakini kabla hajakimbia hapo Tanzania, alianza profile yake ilianzia huko huko DR Congo, ambapo ndipo alianza shule yake ya msingi ya primary school. Umeona hiyo? Kwa hiyo alianzia huko huko Congo, ya ndipo alipoanzia primary school yake pale Mboko, alianzia huko. Kwa hiyo alianza masomo ya shule ya msingi toka mjini DR Congo na alipata certificate ya darasa la 6 primary kambini Tanzania. Kwa hiyo alianza primary school Congo, akaenda Tanzania, akaenda kupata certificate darasa la 6 pale Tanzania. Na shule ya sekondari aliyoifanya marehemu au hayati Pastor Lubunga Lumenge, alianza kusoma shule ya sekondari hapo Tanzania kambini Nyarugusu, na alipata diploma ya taifa ya Congo ya form 6 kwenye section ya TV kwa maana ya veterinary technique kwa mwaka wa 2007. Kwa hiyo alisomea veterinary. Kwa hiyo ni mtu ambaye alisomea sana mifugo, ndio. Na katika kazi alizozifanya kwenye profile nayoifahamu kazi alizozifanya kwa sababu mimi ndio niliandika profile yake, lakini pia alienda kufanya interview kwenye media ya Jofa. Alifanya interview baada ya mimi kuandika hiyo profile yake na biology ya kitabu chake. Kwa hiyo hapo ninazungumzia kile ambacho nilikijua nilikifanya na yeye. Katika kazi zake alizozifanya, kwanza alikuwa ni mwalimu wa shule ya sekondari. Baada ya kumaliza shule ya sekondari na kupata diploma ya taifa la DRC mwaka 2007 kambini Nyarugusu, hayati Pastor Lubunga Lumenge alianza kufundisha miezi miwili baada ya kupata hicho cheti cha diploma ya shule ya sekondari kwenye section ya Technic Veterinary shule ya sekondari. Alianza kufundisha huko kwenye shule ya sekondari ya Amitié OD Na hapo alifanya miaka 3 akiwa profesa. Na baada ya kuwa profesa hapo kwenye shule ya sekondari ya Mitie Ode, alipewa transfer na coordination iliyokuwepo hapo mjini Kambini Nyarugusu, akapewa transfer ya kuanza kufundisha kwenye shule ya sekondari iliyokuwepo kwenye kijiji cha N ya kwanza na Q ya kwanza, kwa maana ya Makabe na Q ya kwanza. Kulikuwepo shule ya sekondari iliyoitwa kwa jina la Collège de la Charité kwa Kifaransa, na alianza kufundisha huko kozi hiyo, kozi za option yao ya veterinary technique ambao ni TV, kwa sababu alipata diploma ya A2. A2 ni kwa Kifaransa ni A2, A2. Na alikuwa anafundisha kozi za option kuanza darasa la 4, la 5 mpaka la 6 kwenye section ya technique veterinary. Lakini pia kutoka huko hapo College de la Charité, baada ya miaka 2 ya kufundisha hapo, alikuja kuona kwamba mshahara ulikuwa mdogo sana. Hivyo alipata mission ya kwenda kufundisha mjini Kongo kwenye shule ambayo ilifunguliwa na profesa wake aliyeitwa kwa jina la Seti, ambaye alikuwa anaishi hapo Nyarugusu kwenye kijiji cha D1 mwaka 2012, na kuanza kufundisha huko Mboko DRC. Ukiona hapo utakuta kwamba alitoka Tanzania akaelekea mpaka DRC, akawa anafundisha huko mwaka wa 2012, na alianza jitihada za kufundisha na kuorganize wanafunzi huko ili tu wapate timu ya veterinary technique huko Mboko, ili kwamba taifa la Wabembe lenyewe lipate wanafunzi au lipate wataalamu watakaohusika na wanaoelewa zaidi sana jinsi ya mifugo na kuitunza mifugo. Na baada ya hapo alituma maombi ya kuomba kazi ya kuwa profesa rasmi kwenye serikali ya DR Congo ambayo ilikuwa imesimamiwa huko Bukavu, na kwa kweli watu na coordination ya Bukavu haikuweza kusita na walikubali kabisa barua yake ya maombi ya kazi na wakaweza kumwajiri moja kwa moja. Lakini pia coordination ya Bukavu ikamwambia hapana, huwezi kutumikia kazi hii ukiwa huko uliko ambako ni Baraka, hapana. Basi wakaweza kumtoa huko, akatumwa kufundisha huko Mtambala kuwa profesa wa section hiyo ya veterinary technique ambao ni TV, ambao ni section inayohusika na mifugo, ili tu iweze kusimama Ubembeni. Alikuwa mwajiriwa huko kabisa wa serikali. Alifanya jitihada za kuanza kuomba serikali kuanzishwa option ya hiyo ya section ya veterinary technique, na hivyo alianza kufundisha kozi zote yeye mwenyewe huko alipokuwa ameajiriwa na serikali, ambapo ni Mtambala sasa. Na ikawa sasa ikiwa kuna mtu ambaye alianzisha maono ya kufungua section hizo za veterinary technique na hizo section zote na hizo section zote zikasimama hadi leo, ni yeye profesa hayati Profesa Lubunga Lumenge ndo alikuwa sababu ya kuanzisha hivyo. Yeye ndo alisababisha hiyo, kwa sababu kama aliomba nafasi hiyo kwa serikali ili kwamba iweze kufunguliwa option ya kusimamisha wanafunzi kwenye section hiyo ya Mwenga mpaka Baraka mpaka wapi huko, kufungua vyuo huko ili kwamba waweze kufundisha section hiyo ya technique veterinary, ili kwamba wafundishe wanafunzi na watu wengine wakue, ili kwamba kujua umuhimu wa mifugo na kutunza mifugo. Umeona? Kwa hiyo yeye ni mwanzilishi, alikuwa ni mwanzilishi hapo, na hapo alikuwa kama presenter wa section ya veterinary technique katika section hiyo ya Mtambala kama unavyoona hapo. Kwa yeye katika kutoka kwake, sababu alikuwa ameajiriwa na yeye alikuwa kama mkurugenzi wa veterinary technique huko Baraka, ni yeye alikuwa ni mkurugenzi huko. Kwa hiyo alikuwa na nafasi nzuri sana ya kutetea hiyo section iweze kupandwa na kuwekwa kuanza kufundishwa kwenye zile shule au vyuo vilivyokuwepo huko kwenye hiyo South Kivu, ili kwamba zianze kufundishwa. Kwa hiyo alikuwa na nafasi nzuri sana ya kuitetea na kuweza kuajiri na kuweza kuweka section hiyo ya veterinary kuanza kufundishwa kwenye vyuo vya huko na kuweka watu kuanza kujua hapo rasmi. Kwa hiyo yeye ndio alikuwa presenter wa hiyo section huko alipokuwa, kama ninavyomjua na nilivyoandika hivyo. Hiyo yote hiyo ilifanyika kwenye hiyo sekta ya Mtambala. Na Wakati alipokuwa huko alikuwa pia na huko Baraka huko alipokuwa anafundisha hiyo veterinary, alikuwa pia anafungua chumba chake cha maombi kikubwa kabisa. Aliendelea pia na hicho chumba, alikuwa anafanya hivyo, lakini pia anaendelea na chumba huko huko Baraka. Aliendelea na chuo cha ISTM. ISTM ni ya medical ya pale Baraka pia. Kwa hiyo alipata elimu ya ISTM na alipata grade, unaona alipata grade ya G3 ya ISTM ya huko Baraka ya DR Congo. Kwa hiyo utakuta kwamba alikuwa na elimu ya juu, elimu ya university alikuwa nayo. Kulingana na huduma na uchungaji sasa. Hayati Pastor Lubunga Lumenge alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na taaluma nyingi sana, na wakati alipokuwa anafundisha Kambi Nyarugusu alikuwa anasomea pia theology kwenye chuo cha theology cha EBN AFMIN, akapata diploma hiyo ya AFMIN mwaka 2010, na aliendelea na chumba cha maombi pia, kuacha huduma, na hivyo aliendelea na masomo ili akue katika imani hiyo. Baada ya kupata diploma ya AFMIN baada ya kupata diploma hiyo ya AFMIN aliendelea kufungua chumba pale. Baada ya kupata diploma ya AFMIN alirudi akafungua chumba pale Baraka, na alikuwa anaombea wagonjwa zaidi ya 1000 pale Baraka Mwamsombo, kama alivyosema, kama tunavyoandika kwenye CV zetu. Hivyo alipata kuchukua huduma ya kanisa, sababu wakati alipokuwa hivyo ililetwa kanisa la Paga ambalo pale Baraka, ambalo kanisa hilo lilianza pale kambi ya Lugufu hadi kambini Nyarugusu, likatoka kambini Nyarugusu hadi Baraka Kongo DRC, na palikuwa hakuna vitambulisho vya Baraka pale DRC. Kwa hiyo ikabidi sasa ili kwamba ile kanisa la Paga liweze kupandwa pale DR Congo Baraka, waliweza kuungana na kanisa la alilolisema linaitwa Seka Karant. Na hilo kanisa ilikuwepo pale DR Congo, ikabidi lile kanisa liweze kuwafunika kwa sababu lile kanisa ilikuwa na vitambulisho. Na baada ya hapo basi wakaweza kuungana mkono na kanisa hilo, na wao yeye akawa sasa presenter wa kanisa la Paga pale DR Congo. Umeona hiyo? Kwa hiyo baada ya hapo sasa wakati kanisa hilo linaendelea kufanya mikutano yake na conference na huku wakiwa wako cover yao ni kanisa la Seka Karant. Baada ya hilo kanisa kuendelea kufanya conference zao, yeye kama presenter wa kanisa la Paga pale Baraka alichaguliwa na akachukuliwa na wachungaji na wakaenda kwenye conference iliyofanywa pale Bunia DR Congo, na huko Bunia ndipo alipobarikiwa kabisa kuwa mchungaji kwa mara ya kwanza kama mpastori wa kanisa la Paga, na akawa amefunikwa na kanisa la Seka. Seka Karate likawa kama limekava hivyo. Kwa hiyo baada ya yeye kubarikiwa sasa hilo kanisa la Kava likawa limekuwa kwa kasi zaidi. Kwa hiyo akatoka huko na akaja moja kwa moja mpaka akaja Tanzania tena akaendelea na hilo kanisa la Paga, lakini tayari alikuwa ameshabarikiwa kuwa mchungaji wa kanisa la Paga huko Bunia DR Congo. Na watu walio wengi sana wanasema kwamba pia unajua ni mtu ambaye katika kazi zake alipenda sana mambo ya maombi. Kwa hiyo jibu langu sahihi sana ukiangalia mambo haya aliyoyapenda, ni mtu ambaye alikuwa na taaluma, alikuwa ni mwalimu, lakini pia alipenda sana vitu vya maombi. Sasa mimi nilimjuaje? Nilimjua kulingana na hizo taaluma. Sababu mimi pia nimekuwa katika mambo ya Injili. Kwa hiyo tulijuana katika hizo Injili. Yeye yuko kwenye maombi huku, sisi wengine tuko kwenye uimbaji wa makwaya. Kwa hiyo tunapokutanana huko tulikuwa hivyo. Lakini pia ikumbuke kwamba katika elimu pia tulijuana. Kuna section fulani tunaenda kukutana kwenye swala la ualimu. Yeye alikuwa mwalimu upande mwingine na mimi pia nilikuwa mwalimu upande mwingine. Kwa hiyo kuna vikao tulikuwa tunavifanya huko. Bado tunasemea bado huko wapi? Afrika.